Watu wengi wanaona ya kwamba kuna mwanga, na wale wanapenda giza watakuja kuizima hii taa ndio wapate nafasi ya kuiba. Taa ni nini? Taa ni maombi yako. Taa ni wewe mtu ambaye unapenda fasting. Taa yako ni wewe mtu ambaye unapenda kuingia katika hekalu la Mungu na kumwabudu kila siku. Wakati hiyo Yona, wakati ile mawimbi ikayumba, naona wakasema tupige kura. Walipopiga kura ikamwangukia Yona. Sijui kura ilipigwaje, ikampata Yona. Lakini kuna wimbo linasema macho ya Mungu ni makali, ikamwangukia Yona. Maana wakati Mungu anakutafuta, hata ujaribu kuficha aibu haiwezi fichika. Hata ujaribu kuficha aibu yote haiwezi fichika. Hata ujaribu kuficha makosa haiwezi fichika. Yona akasema basi mnitupe tu kwa bahari, meli yenu ipate kuendelea. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa nyangumi, ikaja ikammeza Yona, ikakimbia na Yona 3 days ndani ya maji. Tafakari mtumishi wa Mungu, hii nyangumi inamaanisha ni nini? Tusikize sauti ya Mungu. Sometime ukiwa mtumishi wa Mungu umechaguliwa, penda kuishi kusikiza sauti ya Mungu. Usisikize sauti ya wanadamu, maana itakusumbua moyo. Utapigana vita ambapo haviishi. Deuteronomy 28:15.